Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Assalamu alaikum, kwa jina naitwa Elias Saidi Saidi. Tumemaliza mashindano na nimeshukuru sana, mashindano yameisha vizuri, hayana shida. Yaani tunashukuru tupate na nia wadhamini wengi ili tuendelee, yaani upinzani kabisa. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi zaidi yani hapo, ila naomba tu nishukuru. Basi haya mashindano pia yalikuwa mazuri mwanzoni, lakini baada ya kuendelea, baada ya michezo minne hivi yakaanza kusuasua, timu yetu ikaanza kushindwa, ikaanza kuzorota zorota, ikawa basi ndio hivyo tena, mechi zingine imeshinda, mechi zingine ndio hivyo tena haijaenda. Mashindano yajayo tunajipanga vizuri na tutatafuta tena wachezaji wazuri zaidi ya hawa. Ehe.
Kwa majina naitwa Ronaldo CR7 au mwanasayansi wa draft, ni bingwa wa draft wa Tanzania na vile vile ni mchezaji wa bao la kete ambao mashindano yametamatika hapa hivi punde na klabu yangu ya KDC na kuibuka ushindi na kujipatia zawadi ya kitita cha shilingi 200,000. Na pia nilikuwa napenda kutoa na neno la pongezi kwa uongozi mzima wa mashindano, kamati ya mashindano, na vile vile kuonyesha kwamba na sisi wacheza bao hatujasahaulika. Lakini pia nitoe shukrani vile vile kwa uongozi wa klabu ya mpira wa miguu wa Dodoma Jiji ambaye katibu wake tulikuwa naye hapa amekubali mwaliko wetu. Na pia tunapenda kumshukuru mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye ni ndugu Juma, naye amekubali kukubali mwaliko. Kifupi, mchezo huu wa bao ni mchezo ambao unapendwa na ni mchezo ambao tunamuenzi Mwalimu Nyerere, kwa sababu ndio mchezo ambao ulifanya kuleta ukombozi katika nchi yetu, na vikao mbalimbali vilikuwa kwa kipindi hicho cha ukoloni vilikuwa vinafanyika kupitia huu mchezo wa bao. Kwa hiyo nitoe rai tu, mchezo huu ni mchezo ambao sio wa wazee. Zamani ilikuwa imewekwa hivyo, lakini sasa hivi hadi vijana, hata mimi hapa nimesimama hapa, umri wangu utaona kwamba ni mdogo. Mchezo ambao ni mzuri, unachezwa kwa rika zote. Kwa hiyo ni wakaribishe wale ambao wadau wanaopenda mchezo uendelee mbele, waje watie mkono wao, serikali kiujumla, wasiutupe sana mchezo, wajaribu kusupport, kutoa support yao. Asante sana.
Asante sana mwandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Anthony Karago, ni katibu wa kamati ya mashindano ya mchezo wa bao yaliyokuwa yanaendelea hapa wilaya Dodoma mjini, jiji la Dodoma. Mashindano ya mchezo wa bao yalianza tarehe 16 mwezi wa pili 2025 na yamemalizika hivi leo tarehe 9 mwezi wa 3 2025. Mashindano yalishirikisha timu sita, lakini timu tatu ndo zilikuwa zinapata zawadi. Timu ya kwanza ambayo imeweza kuibuka na kuwa bingwa wa mashindano haya ni timu ya KDC Arena ambayo inapatikana kwenye viwanja hivi hapa Chang'ombe, ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza na imeweza kupata zawadi ya shilingi 200,000. Timu ya pili ambayo imeshika nafasi ya pili kwenye mashindano haya ni timu ya Kisima cha Nyoka ambao wameweza kupata zawadi ya shilingi 100,000. Timu ya tatu ambayo imeshika nafasi ya tatu ni timu ya Kizota ambayo imeweza kupata zawadi ya shilingi 50,000. Lakini pia mashindano haya yalikuwa na mfungaji bora wa magoli aliyezidi wenzake ambaye alipata bonus ya shilingi 10,000. Lakini pia kulikuwa na timu iliyoonyesha nidhamu nzuri imeweza kupata na yenyewe bonus ya shilingi 10,000. Hivyo mashindano yalikuwa mazuri sana, yalianza vizuri na tumemaliza vizuri na yameonyesha shamra shamra sana na yameenda vizuri kweli kweli. Lakini pia tuwashukuru waandishi wa habari ambao mnatupa fursa ya kuweza kupeperusha matokeo mbalimbali ya michezo hapa katika jiji letu la Dodoma. Tumeweza kusikika sehemu mbalimbali na watu wamekuja kwa ajili ya kufuatilia Mashindano haya kupitia vyombo vya habari kwa kutuona huko. Hivyo tunawashukuru sana, muendelee kutusapoti, kuendelea kusapoti michezo, kuitangaza ili watu waendelee kuhamasika kwenye michezo hii na waendelee kushiriki. Kwa hiyo mashindano yalikuwa mazuri sana, yamefurahisha sana, na pia tumeahidiwa kuweka mashindano mengine yajayo hapa katikati, lakini pia mwezi wa 10 tutaenda kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mwasisi wa mashindano haya ya mchezo wa bao. Hivyo tutashukuru sana kama mtaendelea kutoa taarifa za habari mbalimbali za michezo yetu ya bao ili uendelee kukua zaidi na zaidi katika jiji letu la Dodoma. Asante sana.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.